Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Stori kubwa kwa sasa katika mitandao ni kuhusiana na gari mpya ya Simba aina ya Cadillac Escalade ambayo ameileta siku ya jana. Ni gari fulani hivi ya kizazi kabisa. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma alinunua ile gari nyingine, ilikuwa ni Cadillac Escalade, pia ilikuwa mwaka 2015, lakini ile ilikuwa kidogo kuna kilomita zimeshasoma, lakini ya jana ni kilomita 0, ni kwamba bado kabisa haijaendeshwa. Ndio maana unatazama video hapo imeshushwa na kontena nyumbani kwake. Sasa kila mmoja amekuwa akizungumza lake, upande wake, ndugu zake, familia yake, mashabiki zake wamekuwa wakimwagia sifa za kutosha, lakini dada wa taifa Mange Kimambi yamekuja na faili lake, mzigo mzito ambao amekuwa akimtupia. Anasema kwamba bado mdogo wake hajielewi, yani ataendelea kuwalilia Forbes kwa sababu Cadillac ni gari ambazo kwa kule Marekani ni kama Uber tu ambazo wanatumia waendesha Uber vile vi IST kwa hapa Tanzania. Anasema ndivyo ilivyo Cadillac huko nchini Marekani. Anasema yani sio gari ya thamani sana, yani ni bora angenunua zile gari ambazo wanazo mastaa wengine kama vile Bentley. Kuna gari zingine kama ile ambayo amekuwa akisema ni gari ya ndoto yake ile Rolls Royce, anasema ni bora ingekuwa angenunua hiyo, lakini kila siku anadili na gari za Cadillac. Anasema Simba bado hajawa mtu wa kutisha. Anasema yani gari gani hiyo ya kuweza kutisha watu? Lakini anasema kwamba vile wabongo tulivyo washamba ndio maana tumeweza kuishobokea gari hiyo kwa namna ya tofauti sana. Wengine wanasema kwamba yani kila siku kazi yako ni kununua gari tu alafu unaenda kuzipaki kwenye nyumba ya kupanga. Kwa nini usimalize nyumba yako ambayo huwa unaisema oh, na nyumba najenga ndoto zangu, then uende ukapaki zile ndinga nje ya nyumba yako? Hizo ni moja kati ya story ambazo zimekuwepo sana katika mitandao na komenti za namna hiyo zimekuwa ni nyingi sana. Sasa nikujuze tu kwamba siku ya jana kupitia Instagram page ya mhasibu wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina moja tu la Don Fumbwe, yeye aliweza kuposti, ilikuwa ni container ambalo lilikuwa likishusha gari. Watu wanajiuliza ni gari gani, au ndo ile RR imefika nyumbani kwa Diamond Platnumz, gari yake ya ndoto ile labda ndo imetua. Watu wakawa wanasubiri kuiona kwa hamu, lakini baada ya kushuka kwa gari ile tukagundua kwamba ni Cadillac Escalade ambayo imetoka mwaka 2020 na ndio imetua nyumbani kwa Diamond Platnumz, imetolewa bandarini na container kabisa. Ni kwamba ni kilomita 0, yani bado haijaanza kutembea, yeye ndio atakuwa mtu wa kwanza kuiendesha, na tukaambiwa ni ya thamani ya gharama kubwa sana, yani thamani yake si mchezo. Don Fumbwe akawa ameposti akasema another one imeingia hatimaye, na akasema kwamba sijui hiyo atasema ni ya mtoto wa Mo Dewji, kwa sababu ile watu walikuwa wakisema ni ya mtoto wa Bakhresa, kama unaikumbuka ile ambayo kina Zari walipanda, kina Esma walienda kuitambikia, stories zilitoka wakasema ni ya mtoto wa Bakhresa. Kwa akasema sijui watasema ni ya mtoto wa Mo Dewji au watasema ya nani. Kaa inaingia pale nyumbani kwa Simba, yani kitu manganyu, yani kitu kipya kabisa, yani ukiona unasema watu wana pesa kweli kweli. I think mwakani Forbes hawawezi kumwacha Diamond Platnumz katika ile list yao ya wasanii matajiri barani Afrika, kwa sababu wanazidi kuongeza mindinga tu, lazima Forbes wamsome. So baada ya kupostiwa vile, aliposti video kama 3 hivi au 4 ambazo zilikuwa zikionyesha ile gari jinsi ambavyo inashuka kwenye container, inasogezwa pale getini mpaka inaingia ndani kwa Simba, kama ameposti vile. Story kubwa ikawa sasa, gari gani, imetoka lini, ni kilomita ngapi? Tukafuatilia pale, gari ni kilomita 0, imetoka mwaka 2020, bado ni mpya kabisa. Ikawa imepostiwa na hata nikaona katika peji ya Wasafi wakanasema kwamba gari kama zile wanamiliki kina Jay-Z, kina Donald Trump, kina Rambo na watu wengine wakubwa duniani, lakini si tu watu. Kwa Tanzania, mtu ambaye alitajwa kumiliki gari hiyo ni Diamond Platnumz peke yake katika ile listi ambayo waliiweka. Sijajua kuna ukweli kiasi gani au research yao wameifanya kwa uharaka kiasi gani, lakini ndicho ambacho waliposti. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi akaamka huko alikokuwa amelala nchini Marekani na kuja kuandika waraka fulani mrefu sana kuanza kumwambia kwamba bado hujatutisha. Gari gani? Cadillac. Ungenunua Bentley, ungenunua sijui gari gani gani huko, akanazitaja majina. Wacha nikusomee kile ambacho alikiandika ili tuweze kwenda sawa katika hichi ambacho kinaendelea kuhusiana na gari mpya ambayo imeingia mjini, Kilomita zero. Kupitia Instagram page yake, dada wa taifa Mange Kimambi aliposti gari kama hiyo ya Simba na kuandika, guys, magari ya Cadillac ni magari ya kawaida mno hapa Marekani. Yaani hapa Marekani Cadillac ni sawa na VX huko Bongo. Ni magari ambayo hayana status kabisa. Yaani hata mimi dada yenu siwezi kununua hiyo gari ya dai hapa nikajitapa. Nitachekwa na wajanja wanaozijua hizo gari hapa Marekani. Sio kama nasagia, I want him to do well. Ila kama anataka kushindana na wa Nigeria inabidi apande juu zaidi. Cadillac sio gari za kuringia kwamba mtu ni tajiri. Hata kibongobongo Cadillac sio gari ya kuonyesha kiburi cha pesa, especially kama ni used. Kama hizo za dai ndio hazina thamani kivile. Siku akishusha gari ya maana Bongo, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukubali na kumsifia. Ila kwa hapa bado anatembea level za kawaida mno. Ila kibongobongo yeye ni tajiri, ila kwa wa Nigeria hapo bado sana. Mfano mdogo tu, ashushe Mercedes Benz G-Wagon ya 2021 hapo Bongo. Mi mwenyewe nitamposti hapa nimpe shikamoo. Yaani hana hata haja ya kufika huko kwa Rolls Royce ya 2021 kama kina Davido, maana huko ni parefu mno. Ashushe tu kitu cha Ferrari brand new 2021 wanachoendesha kina Wizkid na Burna Boy. Yaani hata sisi haters itabidi tukubali tu kuwa dogo ana hela ndefu. Ila kwa hizi Cadillac ambazo tunazipumlia hapa Marekani na hata mabwana zetu wabeba boksi wanazo, tunakuwa bado hatumsomi. Jamani wa Tanzania tunatia aibu. Naamini hata wa Kenya wanatushangaa tunavyoona Cadillac ni gari ya kusifia mtu ana hela. Wa Nigeria ndio wanaweza kulala chini wakitucheka. Akawa ameandika pale. Hiyo kwa ni posti yake ya kwanza, akisema kwamba yani ni gari fulani cheap sana. Yani sio gari ya mtu kama Diamond Platnumz, anatamba, anajisifia, anasema angeshusha Mercedes Benz G-Wagon ya mwaka 2021, angeshusha Ferrari ya mwaka 2021 ambazo wanaendesha watu kama kina Burna Boy. Anashusha tu hii gari yani anasema ya kawaida sana. Posti ya pili alikuja akaposti zile gari gari, alafu akaandika, leo elimu nitawapa tu, mtake mstake. Kuna mtu kanitumia hii anasema, mbona na Drake anayo Cadillac kama sio gari ya matajiri? Jamani, inabidi muelewe kacha ya Wamarekani na hii gari ya Cadillac. Hii gari inapendwa na wanaume especially ma Black America. Huko kwenye hood hizi gari ndio hazikosi. Hizi gari Marekani ni culture status na sio status ya utajiri. It is considered a cool car, not an expensive car. Na hii gari inatengenezwa Marekani, so wenyewe mastaa wanasupport kitu cha kwao, wako proud. Ni kama hapo Bongo Mo Dewji avae kitenge ambacho hata houseboy wako huwa anashonaga, ila still Mo Dewji ataonekana cool sababu kitenge kinaonekana ni culture status, sio status ya pesa. Na watu wanavaa vitenge sababu wanavipenda, sio sababu hawana hela ya kuvaa nguo expensive. Ndo mastaa wa Marekani na hii gari ya Cadillac. Hii gari wanaendesha sababu wanaipenda, sio sababu ni gari ya kuwaonyeshea wao ni matajiri. Hii gari kwa Marekani ni sawa na vitenge Tanzania, wanavaa matajiri kwa maskini na havitoki kwenye fashion. Hii gari kina Drake wanaiendesha siku wakiwa wanataka kuonekana cool, na pia mafansi wanafurahi kuona star wao anaendesha gari kama lake au ambalo hata baba yake analo. Wanaonekana na mafansi wao wako humble, hawajisikii. Drake hatembei na Cadillac kuonyesha kuwa yeye ni Drake ana pesa ndefu. Drake anatembea na Cadillac kuconnect na fansi wake na kuendesha gari ambayo roho yake inapenda. Siku Drake akitaka kuonyesha kuwa yeye ni Drake na ana pesa ya mtiririko, huwa anatokea na gari kama hizo nilizowawekea hapo. Fanyeni kuswipe. Hizi ndio gari zake za kuwaonyeshea wanamuziki wengine Marekani hawampiti kwa utajiri. Hizo ndio gari zake za show off, sio Cadillac ambazo maniga wote in the hood wanazo. Mpaka sisi wandengereko tuliozamia Marekani tunazo. Na Drake huwa aposti gari zake expensive, hataki kuwaringishia mafans. Huwa anaposti gari kama hizi ambazo na sisi watu wa kawaida tunazi afford. Hizo expensive huwa tunafanywa kuonyeshwa na mablog aka wambea Wa Marekani. Dai alitakiwa kuwa na hii gari just for fun, just because he can, na sio kwamba ndio gari yake kindakindaki ya kusifiwa ana pesa. Hapana jamani, hiyo ndio tofauti iliyopo, kwa sababu watu walimfuata kumwambia unamsema Diamond Platnumz, mbona huku tumeambiwa ni gari ambayo anamiliki Donald Trump, anamiliki Drake, anamiliki wasanii wakubwa kama kina Rambo, halafu unamsema kwamba ni gari ya kawaida. Kwa kaja kusema kwamba hiyo gari ya Cadillac inatengenezwa pale nchini Marekani. Kwa hiyo watu kama kina Drake wanasupport vya nyumbani, lakini pia Drake huwa anaiendesha anapokuwa anataka tu connect na mafans, aonekane yuko humble, asionekane ni tajiri kiasi hicho, lakini si gari ya kutisha. Anasema Cadillac Escalade ni gari ambayo yani ya kawaida sana, kama vile ambavyo unaziona IST huku zilivyo za kawaida, sijui VX, ndivyo ambavyo ilivyo huko nchini Marekani. Lakini baadhi ya watu wamemtukana wakawa wanasema na roho mbaya, anamuonea chuki Diamond Platnumz kwa gari yake sijui nini. Posti na comment zimekuwa nyingi sana kwenye hili jambo la gari. Nataka utuambie kwa upande wako wewe pia comment yako iko wapi? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.